Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo kupitia TV3 nadhani imeluka taarifa moja kwa moja ya mahojiano kati ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Juma Ayo kupitia TV hiyo TV3, lakini pia na CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Ameulizwa maswali mengi CEO wa Simba kuhusiana na mikataba ya baadhi ya wachezaji, lakini pia na wale wachezaji ambao Simba wameachana nao na wale wachezaji ambao Simba watasajiliwa, lakini pia na sakata la Bernard Morrison. So mimi nitakwambia yale mambo muhimu, lakini na lile lengo la habari hii na kile kinachoendelea sana sana ni sakata la Bernard Morrison na Simba. Jambo la kwanza nikigusia vitu vingine ambavyo wamevizungumzia kati ya Juma Ayo na CEO wa Simba ni swala la je, Simba walikuwa wanamhitaji Steven Aziz Ki ambaye inadaiwa kwa 100% ni mchezaji wa Yanga. CEO wa Simba akawa amethibitisha kwamba miongoni mwa wachezaji ambao Simba wao wamewakubali kwamba ni wachezaji wazuri ni Steven Aziz Ki, lakini hakuwa mchezaji ambaye alikuwa katika mipango yao wala hawakuonyesha nia ya kumhitaji. Lakini kwenye swala la kumsifia, yes, walimsifia kwamba ana uwezo, lakini hakuwa katika mipango yao. Lakini pia akasema miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika mipango yao lakini hawajafanikiwa, yani hawajafanikiwa kumpata basi ni Victorien Adebayor, mchezaji wa USGN Gendarmerie ya Niger ambaye inadaiwa anaenda timu nje ya Simba. Mchezaji huyo yeye amethibitisha kwamba Simba walimuhitaji, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, yani wakashindwana. Mchezaji huyo hatimaye ameenda kujiunga na timu nyingine ambapo muda wowote atatambulishwa na ataenda kuitumikia timu hiyo. Yeye anasema hawakumuhitaji Aziz Ki, walimuhitaji Victorien Adebayor, lakini ndio hivyo wakamkosa. Swala likaja ni kuhusiana na Rally Bwalya. Yes, akasema Rally Bwalya ni mchezaji ambaye alipaswa aitumikie Simba mpaka michezo hii yote iliyobakia ya ligi kuu inatamatika, lakini timu ya Amazulu wakawa wamewaandikia Simba ujumbe kwamba wanamhitaji mchezaji mapema kwa sababu mambo mengine ya kimkataba yalikuwa yashakamilika. Kwa hiyo wakasema wanamhitaji mapema, kwa hiyo wakawa wameandikia Simba barua, Simba ikaijibu ile barua na ikamruhusu Rally Bwalya. Na ukiangalia ni timu ambayo inajali maslahi ya mchezaji, na ukiangalia mikataba yote waliokuwa wamesaini kwa makubaliano ambayo kila kitu kiko wazi na mchezaji anapaswa aitumikie timu mpaka mkataba wake unapomalizika. Lakini kwa sababu timu ile ya Amazulu ya Afrika ya Kusini walitumia busara kuandikia Simba barua ya kumuomba mchezaji afike mapema kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao, Simba wakaona ni jambo jema kwa sababu mchezaji unapomtengenezea mazingira mazuri ya kisoka unamfanya au unawashawishi na wengine waweze kuja katika timu yako, kwa sababu wanajua timu hiyo itatumika kama daraja la yeye kwenda kwingine. Lakini mchezaji kumbania kiasi fulani inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo Simba wakaamua kuwakubalia Amazulu kumwachia Rally Bwalya. Msala unakuja kwa Bernard Morrison. Kwa nini Simba hawataki kutoa release letter? Release letter ni kama kuvunja mkataba moja kwa moja, na ile release letter ndio itatumika kupata ITC, yani uhamisho wa kimataifa wa mchezaji. Na mchezaji hawezi kuitumikia timu nyingine kimataifa au hata katika michezo ya ligi kama ni nchi nyingine kama hakuna release letter, lakini pia kama hakuna ITC. ITC ndio inayothibitisha mchezaji huyu katoka taifa fulani amekuja kulitumikia taifa hili. Release letter inathibitisha kwamba mchezaji huyu amemaliza mkataba na timu fulani, sasa ni mchezaji huru ambaye anaweza akaenda kokote. Bernard Morrison aliomba release letter Simba, lakini Simba wakamkatalia. So CEO wa Simba mwanamama Barbara Gonzalez siku ya leo amethibitisha Bernard Morrison aliomba release letter lakini wakamkatalia. Akatoa sababu za kwa nini Bernard Morrison amekataliwa kupewa release letter. Kitu ambacho mwanamama Barbara Gonzalez anachokidai kwamba mchezaji hawezi kuomba release letter, yani kuomba avunjiwe mkataba wakati mkataba bado upo, na kama anataka avunjiwe mkataba yani kiholela holela haiwezekani. Taasisi kama Simba ni lazima izingatie mambo mawili: kwanza mkataba, pili maslahi ya mchezaji. Lakini kama mkataba jambo linalohitajika linauvunja mkataba na bado sio katika njia sahihi, basi Simba hawako tayari kufanya hivyo.
Mwanamama Barbara Gonzalez anachodai kwamba timu inayomhitaji Bernard Morrison au timu ambayo Bernard Morrison anaenda kujiunga nayo ndio timu ambayo ilipaswa iwe ya kwanza kuandika barua kama ilivyokuwa kwa Mazuru walivyoomba Rally Bwalya, basi hiyo timu ingeandika hiyo barua ikaleta kwa Simba, na Simba waangalie kwenye swala la maslahi kama inawezekana na kimikataba na muda uliobakia wakubaliane, ndio wamwachie mchezaji. Lakini ajabu ni kwamba timu ambayo Bernard Morrison anaenda kujiunga nayo ni Yanga, ambao ni watani wa jadi wa Simba. So unaona hata kama Yanga wangeandika barua, sidhani kama Simba wangekubali. Na wasipokubali hawaachii release letter, na wasipoachia release letter mchezaji anakuwa hawezi kujiunga na ile timu kwa sababu bado kimikataba anakuwa ni mchezaji halali wa timu nyingine. Na mkataba Bernard Morrison ndani ya Simba unatamatika tarehe 14 ya mwezi wa 8. Japo dirisha la CAF la kuwasilisha majina na timu zitakazoshiriki kimataifa ni tarehe 15 ya mwezi wa 8. Simba wanaweza wakafanya chochote kumcheleweshea barua hata zile tarehe. Hata wangesema kwamba wamechelewesha tarehe na barua, wasitoe tarehe 14, watoe tarehe 16 nje ya mkataba, bado pia Bernard Morrison hawezi kutumika kimataifa ndani ya Yanga. Lakini Bernard Morrison yeye akahitaji moja kwa moja apewe release letter mapema, ili kama ni kuingia kambini aingie kambini na wachezaji wengine, ili msimu ukianza aanze kufanya mazoezi na kucheza mechi kama wachezaji wengine. Lakini Simba nao wamemkatalia mpaka mkataba uishe ndio watatoa release letter. Lakini Morrison yeye mwenyewe akadai release letter, so CEO akamwandikia ujumbe akasema haiwezekani, afate utaratibu au timu inayomhitaji ndio ifate utaratibu. Simba amesema kwanza, amethibitisha kwamba Simba haikuwa na mpango na Bernard Morrison. Hilo ndio jambo ambalo amelithibitisha CEO wa Simba kwamba Simba haikuwa na mpango wa kuendelea na Bernard Morrison kulingana na matukio yake ya nje ya uwanja, kwa hiyo hawakutaka kuendelea naye, lakini kwa sababu kimikataba bado ni mchezaji halali wa Simba, hawawezi kuachia release letter. Timu inayomhitaji ndio iandike release letter, kisha waingie katika makubaliano huu mkataba na miezi ambayo imebakia sasa niseme mwezi mmoja na siku kadhaa ndo waelewane, alafu moja kwa moja mchezaji huyo aende kuitumikia timu nyingine. So unaona ni kwa namna moja au nyingine Simba ni kama wanazidi kuibania Yanga katika swala la Yanga kutaka kumtumia Bernard Morrison katika michuano ya kimataifa. Na hii inadhihirisha kwamba Bernard Morrison na Yanga washamalizana kila kitu, kilichobaki ni ile tarehe rasmi Bernard Morrison anamaliza mkataba na Simba, anaenda Yanga kama mchezaji huru. Na Yanga wanaonekana ni kama wanategeshea, hawataki kuongea na Simba kuhusu huu muda uliobaki wa kimkataba Bernard Morrison na Simba, kwa sababu kama wakitaka kujadili swala hilo ni lazima watoe gharama za huu muda uliobaki, na Simba huenda wakahitaji gharama kubwa kuiokomoa Yanga. Yanga wanahitaji Bernard Morrison yeye mwenyewe aombe kuvunjiwa mkataba, yani apewe release letter ili wamchukue kama mchezaji huru, wasilipe gharama zozote, labda tu watamtengea ofa ikiwemo mishahara na ada ya usajili kwa mchezaji yeye mwenyewe, lakini masuala ya usajili hawataki kutoa hata mia. Kwa hiyo wanamtaka Morrison kama mchezaji huru, na Simba nao wanakwepa swala hilo. Na ukiangalia jinsi gani Morrison alivyotoka Yanga akaja Simba, sasa Simba hawataki kuona Morrison anaenda Yanga tena kwa wao kutoa msaada mkubwa kama hivyo kumpa release letter mapema hivi. Kwa hiyo ndio maana Simba wanachelewesha ili muda wa mkataba uishe ndio waje wampe release letter, na tena wenda wakachelewesha hadi ITC, kitu ambacho kinaweza kapelekea Bernard Morrison asitumike kimataifa ndani ya Yanga. Lakini pia niseme ni swala ambalo kwa namna moja au nyingine linazidi kuzua gumzo. Ndio maneno ambayo ameyathibitisha CEO wa Simba akionyesha dhahiri shahiri kwamba Bernard Morrison ameshasajiliwa Yanga, lakini Simba ni kama wanazidi kutaka kwenda katika utaratibu. Kama Yanga watakuwa tayari kuandikia Simba barua, basi Simba wanaweza kawa tayari kuingia katika meza ya mazungumzo ili wamwachie Bernard Morrison. Jambo hili unalizungumziaje ambalo kama linaleta sintofahamu kwa pande zote mbili? Inathibitika Morrison ashasajiliwa Yanga, lakini Simba bado wanaibania Yanga. Je, unahisi ni kweli Yanga kama ni kweli wako serious wanamtaka Morrison waandike barua? Je, unaona wewe ni sahihi Yanga Sports Club kuiomba Simba iandike release letter ya Morrison ili Yanga wamtumie Morrison kimataifa? Huu utani wa jadi unaweza ukafanya hizi timu mbili zikae katika meza moja, Wazungumzie masuala ya mkataba mchezaji kutoka timu moja kurudi timu nyingine. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, I mean comment section. Nadhani utakuwa umefahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini pia nikisoma taarifa moja haraka haraka ya Ahmed Ali ambaye ni msemaji wa Simba, yeye akizungumzia sakata la Bernard Morrison lakini kwa kumtaja Rally Bwalya. Kaposti picha la Rally Bwalya akiwa na kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola, na chini katika caption anasema hivi: ili kupunguza migogoro iliyozoeleka baina ya wachezaji na vilabu, tumeweka mfumo rafiki wa kisheria kwenye kuachana na wachezaji wetu. Kwenye mfumo huo tumejikita zaidi kwenye kujali maslahi ya wachezaji, maana hiyo ndo kazi yao. Mfano Rally Bwalya alitakiwa kukaa Simba hadi tarehe ya mwisho ya mchezo, yaani Juni 29, lakini klabu yake mpya na yeye mwenyewe wakafuata taratibu za kuomba mchezaji aruhusiwe mapema ili akaanze maandalizi ya kujiunga na waajiri wake wapya. Kwa kujali maslahi ya mchezaji tukamruhusu kuondoka na akiacha mechi tatu muhimu kwetu. Hivyo hivyo kwa Pascal Wawa, naye ameomba mechi yake ya mwisho iwe leo dhidi ya Mtibwa Sugar na kwamba anahitaji kuondoka punde tu baada ya mchezo. Kwa kujali maslahi ya mchezaji aliyetumikia kwa moyo mmoja tumekubali, japo alitakiwa kubaki nasi hadi mwisho wa msimu. Ni utaratibu tu ili kila mtu anufaike na haki yake. Ni ujumbe wa Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano au msemaji wa timu ya Simba, akizungumzia swala hilo. So Simba ni kama wanasema Morrison hataki kufuata utaratibu, akifuata utaratibu watamwachia hata kama nenda Yanga, ila kikubwa ufatwe utaratibu. Kama kwa Wawa utaratibu umefuatwa, leo anaagwa. Kama kwa Bwalya ya mchezo uliopita aliagwa, basi na Morrison akitaka iwe hivyo, basi utaratibu ufatwe. Unahisi Yanga wataufuata utaratibu ili wampate Morrison? Ni sehemu pekee tu ya kuandika chochote ni kwenye comments. Asante.